Kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu na mdau wangu wa nguvu ambaye nimekuwa nikizungumza naye mambo ya kimichezo. Sasa bwana, najua uko vizuri.
Naam, namshukuru Allah niko vizuri. Kwa majina naitwa Abdul Karim Said Super almaarufu Tabora Baba Saidi.
Naam. Bana, sasa mimi nataka tuzungumze leo kiulaya Ulaya. Kumekuwa na ishu moja sakata kubwa sana ambalo linamhusu Kylian Mbappe ambaye ni mchezaji wa klabu ya Paris Saint-Germain. Ambayo ni PSG inafahamika hivyo, watu wanaifahamu hivyo. Bana, huyu bwana klabu inamuhitaji, marais wa klabu ile wanamuhitaji, lakini pia yeye kulingana na uchu wa mafanikio yake katika soka, ukimwangalia mchezaji ambaye bado ni kijana mdogo, lakini ana mafanikio makubwa sana, ameshachukua kombe la dunia, mfungaji bora dunia, lakini ni bado hahitaji, yani anashinikiza kuondoka pale klabuni pale. Sasa mimi nataka nifahamu mchezaji wa kaliba ile ya Kylian Mbappe anayecheza katika bara la Ulaya, ni kitu gani ambacho mchezaji yeyote yule anatamani kuwa nacho katika kaliba yake ya soka?
Kwanza kabisa watu wa PSG au Paris Saint-Germain na akiwemo na rais wao ile klabu, kuna kitu kimoja wanataka kujisahau wao kama wao. Wanatakiwa watambue ushawishi uliofanyika mpaka Kylian Mbappe kusaini kwa awamu ya kwanza na kwa awamu ya mwisho yeye kusaini miaka miwili kubakia PSG, miaka mitatu nadhani alisaini. Ushawishi kutoka kwa rais wa nchi aliyoshikilia dola. Rais wa nchi, rais wa Ufaransa ndiye alitumika kwenye kumshawishi nani?
Mbappe.
Mbappe ili mradi abaki PSG. Wakatishia mpaka kuondoa baadhi ya vitu vyao na uwekezaji kwenye
Kwenye klabu.
Sio klabu tu, kwenye yani kwa Ufaransa matajiri wa PSG, kwa sababu si matajiri wakubwa, wameinvest vitu vingi na wameinvest kwenye Paris Saint-Germain ambao ni PSG, watu wengi wanaijua. Walitishia vitu kama hivyo, lakini rais wa nchi ya Ufaransa alitumika kumtengenezea vishawishi mchezaji wake, na kiukweli Kylian Mbappe Lottin aliweza kumsikiliza rais wake wa nchi akasaini pale. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wao kama wao Paris ni muda mwafaka wa kumwachia mtoto afanye maamuzi yake. Hiyo ni ndoto zake kucheza Madrid toka yuko mdogo.
Hivi kweli?
Toka akiwa mtoto ndoto zake ni kucheza Real Madrid. Na hamna mchezaji yeye anayemhusuru duniani kama Cristiano Ronaldo. Hakuna mchezaji anayemhusuru duniani kama Cristiano Ronaldo.
Anamkubali.
Yeye kacheza na Messi timu moja ya PSG, lakini mwambie kitu kuhusu Ronaldo. Na moja ya ndoto ambazo alikuwa akikaa akikutana na Ronaldo anazungumza, kwanza alikuwa anawishi siku moja acheze timu moja na Ronaldo. Timu yenyewe ni Real Madrid, lakini imetokea misunderstanding, Ronaldo katimkia timu nyingine, akaenda Juve, katoka Juve akaenda Manchester, sasa hivi tunamuona yuko Saudi Arabia. Hivyo basi Ronaldo anajiona no, so Ronaldo, Mbappe anajiona yeye ni moja ya sehemu ya kwenda, yani kurudi kwake, kwenda kwake Madrid ni unaelewa sijui.
Anaweza kama mrithi wa Ronaldo.
Ndicho kitu ambacho anakitamani na ndoto yake sio ya leo wala kesho. Mbona aliwaheshimu? Kawafanyia vitu vikubwa sana. Yeye kama yeye, mimi ninachokiona ninachokijua kwa binafsi yangu, Mbappe aliheshimu nchi yake, akaiheshimu PSG, akasaini kwa awamu ya pili kubakia pale. Ilipekea mpaka rais wa Real Madrid, yeye kama yeye Perez, kusema kwamba kijana anamsumbua na vile wanapomfanyia si vizuri, kwa sababu mpaka hatua ya mwisho kama hivi kesho anaenda kusaini PSG, leo hii Perez anahojiwa na waandishi wa habari anasema Mbappe ni swala la muda. Lakini kesho Kylian Mbappe akasaini wapi? PSG. Umeelewa vizuri? Akasaini wapi? PSG. Kwa kutumia ushawishi wa rais wake wa nchi. Lakini yote kwa yote wao kama PSG wakubali na yote, wasing'ang'anie vitu ambavyo haiwezekani. Maji hawezi kupanda mlima. PSG bado wanajitafuta, ni mbali mbingu na ardhi kujifananisha na Real Madrid.
Hivi kigezo cha PSG kuonekana kutoka kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya inaweza kuwa sababu ya kumpush Kylian Mbappe kuitamani zaidi Real Madrid?
Mimi naamini hata angechukua Champions League, Mbappe bado ni ndoto yake kucheza Real Madrid. Yaani ndoto yake kubwa. Hebu moja ulize mpaka sasa hivi Mbappe anahusishwa na timu gani kwenda?
Ni Madrid.
Ndio timu ambayo inamtia uchizi na kumchanganya kwenye kichwa chake. Ingekuwa vile inamtia uchizi Manchester City, ingekuwa inamtia uchizi labda tuseme Manchester United, ni timu kubwa ina fan base kubwa timu kama Manchester United, lakini timu ambayo ishapoteza ramani. Yaani kwenye ramani ya soka ipo. Lakini timu ambayo inamtia uchizi Kylian Mbappe timu ni timu ambayo ya ndoto ya maisha yake, yaani timu ya ndoto zake. Timu ya ndoto zake ndio inayomchanganya Kylian Mbappe. Kwa nini asiende?
Kwa kuna uwezekano mkubwa. Na unalipi la kuambia sasa, ungepata pengine wasaa wa kuwashauri marais wa klabu ya Paris Saint-Germain, wewe kama mdau wa soka?
Mimi binafsi yangu wao wangeangalia maokoto, wangejaribu, yani kitu kikubwa ambacho wanaweza kukifanya, wangejaribu kukaa chini na kijana wakazungumza naye, waweke makubaliano, asaini hata mkataba wa miaka 2 ambao wenye kipengele kwamba anaweza kuondoka muda wowote kuanzia siku anasaini kwenda klabu anayojisikia yeye. Kile kipengele kinaweza kuwapa hela nzuri na maokoto mazuri wao kama Paris Saint-Germain au PSG almaarufu hivyo. Lakini wakitaka kushindana na yule bwana mdogo, kwa sababu yeye saizi kichwa chake hakiko sawa, yani yule pale ili apumue tayari ana World Cup.
Anayo tayari.
Amecheza World Cup mara mbili. Ya juzi tumeiona tu Finali amecheza akiwa na Messi uwanjani kapiga hat-trick.
Finali.
Penalti hazina mwenyewe, Ufaransa wakakosa kombe kwa kupitia mikwaju ya penalti, umeelewa vizuri. Lakini ndoto zake ni kwenda kucheza Real Madrid, ndoto zake pia kama mchezaji ni kunyanyua taji la Hivyo vitu kama hivyo.
UEFA Champions League. Na ndio taji pekee ambalo amebakisha.
Hakuna ambacho hajachukua siza Na labda na Euro.
UEFA. UEFA na Euro.
Ndio vitu ambavyo hajachukua.
Na katika hilo nafikiri naamini akienda klabu ya Real Madrid ni sehemu sahihi ambaye anaweza akachukua mataji yao.
Wewe mwenyewe kama unavyojua Madrid haiwezi kukaa kwa nyakati hizi. Haiwezi kukaa zaidi ya misimu mitatu minne hajachukua Champions League.
Na vipi ukiona akienda pale Madrid anaweza kuwa Cristiano Ronaldo mtupu kweli?
Hiyo swala kuuliza Sheikh, kwa sababu pale Madrid una mtu kama Jude Bellingham. Sasa hivi Madrid wanacheza asilimia kubwa katika game zao wanacheza akiwa na force number 9.
Yaani Jude.
Hawachezi wakiwa na striker pure. Typical striker Madrid hawana. Sasa imagine msimu ujao Mungu anasaidia. Kuna Mbappe, kuna Vini Junior, umeelewa vizuri?
Alafu una Jude mwenyewe.
Una Jude Bellingham, utachagua nani acheze kama force number 9?